Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Si hao wanaotolewa mbuzi wa kafara wa juu juu.
Ya, nimesema hapa kwamba katika kipindi kama hiki utasikia malalamiko na vilio vingi vya mashabiki, na kila shabiki ana jicho lake la kuangalia tatizo. Kwa hiyo kuna mtu akiangalia Simba anaona fulani tatizo, kuna mwingine akiangalia anaona huyu tatizo, kuna mwingine akiangalia anaona huyu shida, huyu anatuponza, huyu anatusaidia. Kwa hiyo kila mmoja ana namna yake ya kuangalia tatizo, lakini sisi kama viongozi wenye dhamana ndani ya Simba Sports Club tunakaa na kuangalia wapi kuna shida, na popote ambapo kuna shida ni jukumu letu kama viongozi wenye dhamana kufanya maboresho katika eneo hilo. Kwa hiyo popote ambapo tunahisi panahitaji maboresho, sio kafara, panahitaji maboresho, tunafanya maboresho kwa maslahi ya Simba Sports Club. Huwezi ukafanyia kazi malalamiko ya kila shabiki. Mashabiki, na ukiangalia kipindi hiki watu wengi wametajwa kwamba ni tatizo ndani ya Simba. Jalia tumefukuza wote ndani ya Simba. Simba inabaki na nane. Kwa hiyo lazima uchuje malalamiko yao ya yale ambayo yana msingi unafanyia kazi, na yale ambayo yameambatana na chuki ndani yake, yameambatana na hasira ndani yake, unaachana nayo, unasonga mbele. Tukisha rejea katika uhalisia wetu wa kupata matokeo, yote hayo hautayasikia.
Mohamed Ally, ukiacha kwa hilo hapo, tulisikia kwamba kuna mashabiki wanalalamika kwa ajili ya kuja endapo Mheshimiwa Antaini again na kiongozi gani huyu Mangungu wanataka kuondolewa Simba Sports Club, la sivyo mashabiki wataandamana. Je, hili liko vipi?
Ni mwana Simba au shabiki?
Mimi mwana Simba kinda kinda.
Mwana Simba.
Yeah.
Ah, okay.
Na wale walikuwa wanaongea ni wana Simba na mashabiki.
Lakini huu mkutano wa waandishi wa habari. Waandishi bana, maswali yameisha, turuhusu wana Simba.
Shukrani.
Tumemaliza eh? Nashukuru sana.
Okay, asante.